Wananchi wa eneo la Sangasanga wilayani Mvomero mkoani Morogoro wateka maziwa kwenye lori lililopinduka katika barabara kuu ya Morogoro Iringa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa laidhinisha azimio la kuiwekea vikwazo serikali ya Libya. Na katika michezo, Simba yarejea kileleni kuongoza ligi kuu ya Vodacom. Habari za usiku, wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu naitwa Albert Nitwa, nitakayeletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Wananchi wa eneo la Sangasanga wilayani Mvomero mkoani Morogoro wamekutwa wakiteka na kuondoka na maziwa baada ya lori lililokuwa likisafirisha maziwa hayo kutoka mkoani Iringa kwenda jijini Dar es Salaam kupinduka katika barabara kuu ya Morogoro Iringa. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti zaidi.
Ndivyo ilivyojitokeza katika barabara kuu ya Morogoro Iringa katika eneo la Sangasanga ambapo wananchi hao wamejichotea maziwa baada ya lori lenye namba za usajili T363 DHH mali ya kampuni ya Sasia mkoani Iringa kupasuka tairi la mbele na kuligonga lori jingine aina ya Scania lililokuwa likija mbele yake likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo kabla ya kupinduka.
Sikia usiku kama saa 12 alfajiri, yani kaashiria kwamba itakuwa labda tairi imepasuka ni basi, kutoka kweli ndio tukakuta mikaeka ya magari.
Kuna mtu yoyote ambaye amepoteza maisha kwenye hilo lori
Hapana, hatujamuona,
na majeruhi?
hatujaona majeruhi.
Ya ng'ombe wangu, ya mbuzi wangu,
Eh? Sio unaenda kuwauzia watu haya?
Si wauzii watu bwana.
Sasa mbona umechukua mengi? Mbuzi wako wanaweza wakanywa maziwa yote haya?
Mbwa wangu nao 20 nyumbani.
Kuna mbwa 20.
Eh.
Akizungumza na ITV, dereva wa Scania amesema alimpisha mwenzake baada ya kuona anaingia upande wake bila mafanikio, hivyo kumkwangua pembeni na kusababisha tairi mbili za nyuma za upande wa kulia wa gari yake kupasuka na ringi kuharibika sambamba na kioo cha pembeni cha dereva. Wakati dereva wa lori la maziwa amesema chanzo cha ajali ni kupasuka kwa tairi ya mbele ya gari yake, lakini hakuna mtu aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha.
Ilikuwa kwamba mimi nilikuwa nakuja site yangu moja kwa moja. Sasa nimeona huyu gari amenibana site yangu, kwa hiyo ikawa kwamba nikatoa nafasi vizuri zaidi, lakini nikaona bado hairudi, mpaka amenigonga tairi, amepasua tairi mbili na rim yote zimeharibika. Ndio hiyo ilikuwa tu.
Kutoka Morogoro ni Ida Mushi wa ITV.
Idadi ya waliokufa kwa mabomu ya Gongo la Mboto imeongezeka na kufikia 25 baada ya mzee mmoja mkazi wa Pugu Kinyamwezi aliyekuwa amelazwa Muhimbili na kuruhusiwa kufariki dunia baada ya mshipa yake ya fahamu kugundulika kukatika. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
Mtoto wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Abdalla Salum amesema baba yake marehemu Mzee Salum Abdalla Muhadi kifo chake kimetokana na kukatika kwa mishipa ya fahamu, hali iliyogunduliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na tukio la milipuko ya mabomu ya Gongo la Mboto.
Unaona vile vifaa, mzee alipiga ile picha ya x-ray ile ambayo ilionyesha kwamba mzee ameumia kichwani katika ubongo, mishipa ya damu imepasuka. Sasa ile mishipa ilipopasuka, sisi tumelazwa pale siku 3 hivi. Mzee baadaye ndo tukapewa discharge ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hata hivyo pale pale Muhimbili walituambia hivi, mzee kama akifikisha siku 3 hivi na kuendelea, tuliambiwa kwamba twende tukachukue tena tarehe ambazo mzee itabidi anaenda kufanyishwa mazoezi.
Mke wa marehemu Bi Fatuma Matata amesema licha ya kifo cha mume wake kumuumiza sana, lakini amelalamikia baadhi ya wahudumu wa hospitali alikolazwa mume wake kwa kushindwa kumhudumia vyema mume wake na badala yake kuwalazimisha kurudi na mgonjwa nyumbani akiwa na hali mbaya.
Mwenzangu kanitoka jana. Tumehangaika sana Muhimbili mpaka tumerudi, wametuambia rudini nyumbani, mgonjwa hali yake mbaya. Mnaturuhusu vipi na mgonjwa hali yake mbaya?
Sema chukueni tu, mgonjwa wenu hayupo huyo, na mtapoenda mtashinda naye siku tatu tu, siku ya tatu atafariki. Na kweli jana ile kafariki siku ya tatu.
Baada ya tukio hili la msiba kutokea leo, maanake ni sasa hivi nimepewa taarifa, wanachukua hatua gani? Kwa sababu kama amefariki inabidi maiti irudishwe hospitalini kule ambako alikokuwa amelazwa, ili dokta aweze kutoa taarifa serikali, kwa sababu kule atalikuta jina lake, atajulikana kweli huyu mtu amefariki na masuala ya mabomu.
Kutoka eneo la Pugu Kinyamwezi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.